Al Hilal. Al Hilal ana bahati mbaya amekutana na Yanga kipindi ambacho Yanga ina roho mbaya. Al Hilal anakutana na Yanga yenye shida na mipira ya kafu. Amekutana na Yanga ambayo Yanga ma hat-trick. Kila kukicha ni hat-trick. Sasa hivi tumecheza mechi ngapi za kafu? 2. Tumechukua mipira mingapi? Miwili. Mechi ya tatu tunachukua mpira wa tatu na mechi ya nne tunachukua mpira wa nne. Yanga ndo tulivyopanga, ndo taratibu. Lakini ukiachilia mbali hilo, Yanga tumepanga kumaliza unbeaten na bila kuruhusu bao hata moja kwenye michuano ya CAF Champions League. Uwezo huo tunao, ndio maana tulisajili watu kutoka Ulaya, wakina Bigimana, tumeleta watu waliojifunza mpira wao Spain, Rayo Vallecano, Aziz Ki, Faridi Musa katoka pia Spain, kama unaweza ukaangalia hapo uwiano. Lakini Tuisila Kisinda amewahi kupita Metiz Ufaransa. Kwa hiyo tuna watu wa namna hiyo, ndio maana tumebadilika.
Akili, kwa nini timu yenu watu wanaiunderrate sana na kuona kama imeshatoka kwenye mashindano ya klabu bingwa kabla hata mchezo hujachezwa? Kwa nini inakuwa hivyo?
Wamekalili. Mimi nafikiri kama wamekalili jina la Yanga. Wamekalili jina Yanga inaitwa Yanga. Kwa hiyo wakisema Yanga wanaona kabisa kama labda bado itakuwa dhaifu. Yanga sasa hivi sio dhaifu. Yanga tumewahi kuwa dhaifu. Ni kutokana na kiuchumi, lakini sasa hivi tumeinuka kila kitu. Sisi ndo timu ambayo tunaongoza ligi Tanzania, lakini vile ndo timu ambayo tuna mataji mengi, lakini ndo timu ambayo sasa hivi tuko vizuri kiuchumi kuliko timu yoyote kutoka nchini Tanzania. Hata ukiangalia kwenye transfer market Afrika, ukiangalia sisi tunashika nafasi ya kama ya pili ukanda huu wa CECAFA kwenye yani ulipaji wa mishahara. Ukiangalia wachezaji wetu, quality zao, ukubwa wa wachezaji wetu, sisi nahisi tunashika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza watakuwa wanashika hao Al Hilal, kwa sababu wenyewe kwenye usajili wao wamepigwa sana. Wamesajili wachezaji ambao wamezeeka, kwa hiyo wamepigwa. Yaani Al Hilal na Simba ni kitu kimoja tu. Kwa sababu hata Simba ukiangalia unaweza kuona kama wana timu kubwa, lakini asilimia kubwa ya kikosi cha Simba, Simba wana wachezaji wengi wazee. Ukiangalia mtu kama Fili, Fili ni mtu ambaye ameisha, anamalizia mpira. Sema Fili tu kinachomsaidia Chama anatumia nguvu kubwa na akili nyingi kumfanya Fili afunge magoli. Na light kama labda Simba yule Dejan Jejovic angekuwa naye anapata huduma kama anazopata Fili, nafikiri angekuwa hata na goli 6. Lakini Simba wenzetu wamepigwa, ila kuna nguvu yao moja wanaitegemea. Ikianguka pale hakuna timu pale.
Akili, kwa kumalizia, nani mtendaji mkuu wa Simba Babu ameteuliwa bwana kuwa makamu kiongozi CAF. Hii kwenu wana Yanga ni mnaizungumziaje kama shabiki kwa maendeleo ya soka unaisemaje?
Mimi kama ni kweli nampongeza, atakuwa amepiga hatua kwa sababu kuweza kuteuliwa na shirikisho la soka barani Afrika ina maana ni hatua kubwa sana. Tukiacha kupepesa macho au tukiacha ule utani, ni nafasi nzuri na ni kubwa, na atakuwa amefungua milango. Nafikiri kama akienda kule akitenda kazi vizuri, ina maana atakuwa amefungua milango kwa watu wengine ambao nahisi na uhakika watapata nafasi kulingana na utendaji wake yeye. Kwa hiyo nampongeza, ni maendeleo katika soka, ni maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo namtakia kila laheri kama ni kweli. Mungu amsaidie. Nafikiri atakuwa amefungua njia kwa watu wengine, wataweza kuaminiwa zaidi kutoka Tanzania.
Asante sana Akili. Hii ilikuwa ni Kitenge TV kutokea maeneo ya Magomeni Kagera. Tulikuwa na shabiki Akili Mali Yanga. Jina langu jina ni Abubakar Saidi, nyuma ya kamera Zuberi. Hii ni Kitenge TV.
Mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mgumu. Ukiangalia Yanga na Al Hilal, kipindi cha hivi karibuni hawakuwahi kukutana. Miaka hivi karibuni washawahi kukutana, lakini miaka hiyo ambayo ni mbali sana kiukweli. Ukiangalia rekodi ya mechi zilizokutana ni kwamba rekodi zinavutia, zinamruhusu kila mmoja kufanya jambo analolihitaji. Lakini hatuwezi kuangalia rekodi tu, ni lazima tuangalie kwa sasa hivi hizi timu ziko vipi. Ukiangalia kwa sasa hivi utagundua kama Yanga tuko vizuri zaidi kuliko Al Hilal. Nimeangalia Al Hilal katika michezo mitatu iliyopita ya kwake, ambapo mchezo wa kwanza alicheza na Simba Sports mechi ya kirafiki, waliweza kushinda bao 1-0. Lakini mchezo wa pili niliuangalia pia, walicheza na St George ya kule Ethiopia. Ulikuwa mchezo mzuri, niliangalia walivyocheza. Lakini pia mchezo wa tatu nimeuangalia dhidi ya wale wale St George ambao ulichezwa pale Khartoum, pale kwenye uwanja wao wa Al Hilal wa nyumbani. Niliona Namna walivyocheza, nikaja kuangalia sisi tulivyocheza na mabingwa wa Sudani Kusini Zalan. Ukiangalia Zalan na Yanga, ukija kuangalia Al Hilal na St George, utagundua kama kulikuwa kuna ulazima wa CAF au shirikisho la mpira hilo la Afrika wangefanya kuwasaidia wale Al Hilal, wakajichanganya Al Hilal wakajichanganya pamoja na St George. Ikiwezekana dakika 90 tucheze na St George, dakika 90 tucheze na Al Hilal. Kulikuwa kuna umuhimu huo kwa sababu Yanga inaonekana tuna timu kubwa sana. Yaani Yanga timu inatisha kweli kweli, ukiangalia wachezaji moja moja, profile ya mchezaji mmoja mmoja wa Yanga kiukweli zinashtua. Na ukiangalia uhalisia pia wakiwa ndani ya pitch, kiukweli Yanga inatisha mno. Yaani ukiangalia Yanga ukifuatilia sana unaweza usilete timu uwanjani. Kwa hiyo utakuwa mchezo mgumu, lakini Yanga tuna kila sababu ya kumaliza mechi nyumbani. Yes.
Performance wise inaonekana kwamba nyie raundi hii ya awali mmecheza na timu kibonde na Al Hilal walipata timu ambayo imewapa challenge kweli kweli. Hii mnaionaje nyie mashabiki wa Yanga?
Inawezekana kuna ukweli, lakini unapopata timu ambayo wewe unasadikika level yako iko juu, onesha level yako kama kweli uko juu. Lakini ukipata timu ambayo level yako iko chini, alafu na wewe ukacheza ukaonekana na wewe uko chini, ina maana mnalingana level. Kiukweli Yanga tunasema kweli tulikutana na timu ambayo tumeizidi. Zalani ni kibonde kwa Yanga. Na Yanga hana kibonde mmoja Afrika. Ni timu nyingi tu ambazo ni vibonde wetu. Ukiangalia kama Simba, Simba ni kibonde wa Yanga. Hiyo hakuna atakayebisha. Zalani ni kibonde wa Yanga. Hauwezi kuita timu kibonde kama hukuifunga. Yes, kwa sisi tumeifunga Zalani, tuna haki ya kusema ni vibonde. Tumeifunga Simba, tuna haki ya kusema Simba vibonde. Na hao tunaokuja kucheza nao pia tutawafunga. Mimi nachoshukuru au sisi wananchi tunachoshukuru ni kwamba wale Al Hilal wamepata mabalozi nchini Tanzania. Mabalozi wao ni Simba. Simba wameingia kwa Al Hilal 100% kwa miguu yote miwili, wakizani kwamba Yanga labda tunaweza tukababaishwa na vurugu za mashabiki wa Al Hilal. Nataka tu niwaambie jamani kwamba sisi Yanga tuna wachezaji wazoefu. Sisi Yanga tuna wachezaji wakubwa. Sisi Yanga tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa. Wamecheza mashindano makubwa. Wakina Yannick Bangala Litombo, ukiwaangalia, ukija kumwangalia mtu kama Bernard Morrison, ukimwangalia Stephane Aziz Ki, hivi kweli unaweza ukamtishia Bernard Morrison mafataki ya uwanjani? Kwa hiyo unaweza ukaona kama ni jambo fulani ambalo ni kama watu wanajitekenya wao wenyewe alafu wanacheka. Hauwezi kumtisha Bernard Morrison mafataki ya mashabiki. Hauwezi kumtisha Yannick Bangala mafataki ya mashabiki. Hauwezi kumtisha Mayele kwa mafataki ya mashabiki. Issue ni kwamba tutakutana nao kwa mara ya kwanza Al Hilal katika uwanja wetu. Nina uhakika kwa Yanga namna tulivyo na mipango tulionayo, Al Hilal tutampasua goli 4 pale kwa Mkapa. Alafu mechi ya marejeano Yanga tutakwenda kushinda goli 2 ugenini, kwa sababu mara nyingi sana Yanga ukiangalia katika historia yake utagundua kama Yanga inachezaga mpira mzuri zaidi ikiwa nje ya Dar es Salaam, nje ya Tanzania. Yanga inaweza kucheza viwanja vyote. Ni tofauti na wenzetu Simba Sports, wenyewe wanajua kucheza uwanja wa nyumbani, lakini wakienda kwenye mataifa ya watu wanapigwa 5-5. Kwa mfano alienda Egypt, Simba alichukua goli 5 ndani ya dakika 25. Alikwenda Kongo ndani ya dakika 30 Simba akafungwa goli 5. Sisi hatuwezi kufungwa hivyo. Hata ukifuatilia iwe Dar es Salaam, iwe Kongo, iwe Egypt, Yanga haiwezi kufungwa goli zote hizo kwa sababu tunajua kucheza viwanja vyote, ugenini na nyumbani tunaweza kucheza. Kwa sababu tunaamini kwenye uwanja wetu kuna magoli mawili. Tukienda kwenye viwanja vya wenzetu pia uwanja ni ule ule, vinatofautiana vipimo tu vya square meter, lakini kila kitu ni sawa.
Okay, Akili, tukiachana na hilo, kuna tatizo la Yanga la kukosa magoli sana, hasa kipindi cha kwanza. Kwa mechi zao nyingi wamemaliza kipindi cha pili, tukianza mechi yenu na mtani wenu Simba Sports Club na mechi zingine zilizofuatia. Na leo tatizo limeonekana hata dhidi ya mechi yenu dhidi ya Zalan. Sasa vipi mechi dhidi ya Al Ahly, kwa sababu Al Hilal ni timu ambayo iko vizuri. Unaonaje mkiwa ile tatizo la kukosa nafasi linaweza ikawa cost game yenu dhidi ya Al Hilal?
Ni kwamba swala la kukosa magoli, timu ikikosa magoli kwanza inabidi uisifie, kwa sababu hauwezi ukakosa magoli kama utengenezi nafasi. Kwa timu yetu, anza kusema timu ya Yanga, sisi tuna uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi, na ndio maana tunaweza kufunga magoli. Ukiangalia hata mechi ya Zalan tulitengeneza nafasi labda 10 tukafunga magoli 4 au 5. Kwa hiyo Nafasi tulizotengeneza tumetengeneza 10 tukafunga magoli 5. Kwa hiyo katika zile nafasi tumekosa 4 tukafunga 5, au tumekosa 5 tukafunga 5. Kwenye mpira ndio ilivyo. Chunguza timu nyingi duniani zinazoshinda magoli mengi. Kwa Tanzania hamna timu inayoshinda magoli mengi. Ingekuwepo ningekwambia chunguza, mtu akishinda 7 bila ametengeneza nafasi ngapi? Unaweza kukuta ni 15 mpaka 20 ndo anashinda magoli. Lakini kipindi cha kwanza ni kweli Yanga tumekuwa tupate matokeo mechi nyingi. Tulivyocheza na Azam tuliona kipindi cha kwanza tuliongozwa goli 1. Tulivyocheza na Simba tuliona kipindi cha kwanza tuliongozwa goli 1. Tulivyocheza na Polisi tuliona kipindi cha kwanza tuliongozwa goli 1. Lakini kipindi cha pili tunakwenda kubadili mfumo ambao unasababishia tunapata matokeo. Ni kwamba tuna kocha wa mbinu, pia tuna kocha ambaye anatambua anaweza kubadilika kwa wakati wowote. Kwa nini anaweza kubadilika? Anajiamini. Kwa sababu wachezaji waliosajiliwa Yanga wote wamehitajiwa na kocha. Alisajili wachezaji Nabi kulingana na mfumo wake. Kwa hiyo amewapata wachezaji wote ambao walikuwa wanahitaji kama mahitaji yake. Hivyo anaweza kubadilisha mbinu kutokana na wale wachezaji wake. La tofauti na timu zingine kama Simba, hawezi kubadilika kwa sababu Mgunda amekuta fungu la wachezaji tayari lipo pale. Sasa utampangaje huyu, utampangaje haujui. Kwa hiyo anashinda kwa bahati, si hatushindi kwa bahati. Itafanyiwa kazi nafikiri. Nabi ni profesa.
Akilimali, kuna taarifa zinasema bwana Juma Mgunda ameongezwa mwaka mmoja. Wewe unasemaje? Ni hongera kwake au unawapa pole Simba?
Kwanza mimi nawapa pole Simba, nawapa pole, wanapitia kipindi kigumu. Nafikiri watu wengi wanajua hata Yanga tushawahi kupitia kipindi kama hicho. Hata sisi kuna kipindi tuko tunazidiwa, tukizidiwa tutamuita Mkwasa anakuja anatushikia timu, tukizidiwa tutamuita Mwambusi anakuja anatushikia timu. Lakini sisi tushatoka huko kwa sababu sasa hivi sisi tuko vizuri kiuchumi. Simba ina tatizo la kiuchumi. Ushaona? Simba wanatafuta watu wanaoweza kuatilia huruma wakaeleweka. Ushaelewa? Mgunda hana jeuri ya kuidai Simba pesa. Ushaelewa? Kwa hiyo kama hana jeuri ya kuidai Simba pesa, yule kocha anawafaa Simba. Kwa sababu hauwezi ukamchukua kocha wa kimataifa ukamleta Tanzania ukaanza kumlilia huruma. Hauwezi. Yeye atataka haki zake naye atakufundishia timu yako. Kwa hiyo kama Simba wamempa Mgunda mwaka mmoja, ni sahihi kulingana na uchumi wao. Lakini Simba ni watu wenye majivuno sana, wenye majigambo sana kama wakiwaga na fedha. Ukiona mpaka Simba wanakwenda kumchukua Mgunda Coastal Union, ujue wana hali mbaya, wamedhihirisha kuwa wako vibaya kiuchumi. Mgunda kwa wakati huu mgumu, Simba anawafaa kwa sababu si hawamlipi mshahara, yeye atakuwa anapata posho, anawafaa sana. Nawapa pole kwa sababu wameyumba kiuchumi, lakini nawapa hongera kwa sababu wamepata kocha wanaoendana naye kulingana na hadhi ya timu yao. Yes.
Akili, Simba watani wenu wanaonekana wakifika kwenye mashindano ya klabu bingwa performance yao inakuwa iko juu zaidi yenu wenyewe. Na wao imedhihirika raundi hii ya kwanza, mechi yao inayofuata dhidi ya Premier de Agosto wanaanzia ugenini, na wakubwa wote wanaonekana wanaanzia ugenini na kumalizia nyumbani. Nyie mnajiweka katika kundi gani? Mnaonekana kama underdog katika haya mashindano.
Sio mara ya kwanza Yanga kuanzia nyumbani, na sio kitu kibaya pia kuanzia nyumbani. Sisi kama timu yetu ya wananchi, sisi Yanga tunaona ni advantage kuanzia nyumbani hii mechi. Kwa sababu gani? Sisi hatujakutana kwa muda mrefu na Al Hilal. Kwa hiyo hatufahamiani. Kwa tunapokutana sisi tuko nyumbani tuna nafasi ya kumshona hata goli 5 kabla tujarudiana naye kwake. Alafu kuanzia nyumbani au kuanzia ugenini haimaanishi kama wewe ndio umepita. Kuanzia nyumbani haimaanishi kama wewe ndio umetoka. Mwaka 2020 kama sikosei, tulishiriki mashindano haya wote, Simba na Yanga. Sisi ninakumbuka tulianzia mechi yetu nyumbani na Township. Simba wenzetu walikwenda kuanzia na Udisongo ugenini. Sisi tukatoka 1-1, watu wakawa wametutoa. Na Simba wakatoka bila bila, watu wakawapitisha. Lakini mechi za marejeano sisi tukashinda 1-0, Simba akatoka 1-1, hatimaye Simba akawa ameondoshwa kwenye mashindano. Alafu pia wanapopanga hizi mechi zinaangaliwa level na historia za hivi karibuni. Ukiangalia kweli Yanga miaka hivi karibuni tulikuwa hatuko sawa kabisa kiuchumi. Mara ya mwisho sisi wananchi kuingia hatua ya makundi mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ilikuwa ni mwaka 1998. Al Hilal mwenzetu yeye miaka hivi karibuni amefanya vizuri sana kwenye mashindano haya. Kila mwaka anacheza makundi, kila mwaka anacheza makundi. Yeye ana advantage kwa sababu yeye amefanya vizuri hivi karibuni, sisi hatukufanya vizuri. Tulipotea kiuchumi, hatukuweza kufanya vizuri Afrika. Lakini tena kwa Simba amekutana na Augusto. Augusto yule Ukiangalia Simba na Agosti, rekodi za Simba kipindi walikuwa na hela, Simba walikuwa wanafanya vizuri kipindi walikuwa na uwezo kiuchumi kuliko wale Agosti. Kwa hiyo Simba naye ndio kitu kilichombeba hicho. Ila wote tutaanza kama tunavyoanza. Anayeanzia nyumbani pia ni mechi, anayeanzia ugenini ni mechi. Haimaanishi wewe umetoka kwa sababu umeanzia nyumbani. Sisi Yanga tunachukua kama fursa, pia tunachukua kama advantage kwa kuweza kumtandika nyingi, kumfanya aogelee kwa mabao mengi.